Sasa kwako wakati unaandika huko, ngazi ya kwanza chini kabisa, hiyo ngazi ni ya watu ambao wanatumia sana maneno "I don't know." Hiyo ndo ngazi ya kwanza chini. Kwa hiyo ngazi namba 1 ni watu ambao wanasema sijui, sielewi. Na hata sisi sometimes kwenye conversation zetu tunajikuta tunasema hayo maneno kwa kujua au kwa kuto kujua. Sasa yakifululiza sana, maana yake asilimia labda 80 ya mazungumzo yako ni hizi, maana yake wewe you are stuck kwenye level 1. Sasa level 2 ni watu ambao angalau wamejitahidi, wamepanda kidogo. Hao wao wanaanza kublame, they start to blame, wanaanza kulaumu, mjomba hajanisomesha, fulani hajanipa mtaji, huyu alinikosesha sijui hiki, yaani isingekuwa yule kaka yangu yule, yani mimi ningekuwa mbali, baba angetufanyia hivi hivi, tungekuwa mbali. They are stuck on level 2. Wakijitahidi wakitoka hapa akaenda kwenye level 3, wanaanza visingizio, excuses. You know there is a very thin line kati ya kisingizio na sababu. Kuna kamstari kembamba sana na ni kagumu sana kutofautisha sababu na kisingizio yani. So sometimes we enjoy hivi visingizio and then we call them sababu. Kwa hiyo utamwambia kwa nini hujafanya biashara? Ah, unajua mimi sina mtaji. Unajua mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini. Mimi sijasoma. Mimi ni mfupi. Mimi ni mnene. Nina pua kubwa. Nina komwe. Sijui nini. Siwezi kufanya video kwa sababu nina komwe kubwa. Si ndio eh? Mnakutana nao BF Suma. Unamwambia bwana tengeneza video ambayo inaelezea kuhusu bwana siwezi, bwana siwezi. Si unaona bwana sura yangu nina chunusi eh? Now let me tell you something about kitu ambacho nimejifunza kwenye dunia hii. Dunia hii ipo tayari kupokea visingizio. Inapokea vizuri tu. Lakini ukishaondoka wanakusema. Kwa sababu leo hii kama mimi ni mteja, nimeagiza kitu. Si ndio jamani eh? Nasubiri, nasubiri, nasubiri product and then wewe unanipigia, bwana unajua nilipata msiba bwana. Baba yangu alifariki ndio maana nikashindwa kufanyaje? Kudeliver. Kumbuka kwamba nilivyoagiza mzigo nikawaambia wateja kwamba Jumatatu mzigo utakuwepo. Wewe ukapata msiba. Baba akafariki. It is reasonable. Baba amefanyaje? Amefariki. Unaponieleza mimi, kwako ni sababu, kwangu ni kisingizio. Kwa sababu gani? Nitakuhurumia, lakini baadaye nitasema sijapata mzigo wangu, umeniharibia ratiba yangu. Kwa hiyo nitakuonea huruma, lakini bado nakuona kama hufai, si ndio eh? Siku nyingine nasema huyu jamaa huyu anapataga misiba sana huyu. Hayuko reliable. Next time mke wake anaweza labda akajifungua, sitopata mzigo. Kwa hiyo wanakuacha. And that is where banks are good at that. MD amefariki, sijui mke wake amejifungua, sijui nani nani, the bank opens. Sasa kwenye biashara zetu tunafanya hivyo. Unaona? Akijitahidi sana kutoka hapa kwenye visingizio anakuja kwenye level 4. These ones hao wao they wait and hope. Wanasubiri miujiza. Wanasubiri, wanasubiri, waiting for someone to come and help. Wanasubiri Mungu ashuke, malaika washuke, waje wasaidie maendeleo yao au wapate mafanikio wanayoyataka. Sasa ngazi ya kwanza mpaka ngazi ya 4, hiki kipande hiki kushuka chini, hii ni sehemu ya wahanga. Those are victims. Hii ni sehemu ya wahanga. Kwa hiyo ukiwa na vocabulary ambazo zinaenda kwenye hizi sehemu 4, wewe ni mhanga. Life happens to you.
Kwa hiyo wewe matatizo yote yanakuwa kwako na wewe unakuwa fursa kwa watu wengine. You are targeted. Kwa hiyo next time ukiona kwamba umekanyaga kwenye hizi ngazi nne, toka haraka, toka faster sana, uende juu. Ngazi ya tano, hii ngazi sasa kuanzia hapa kwenda juu, these are victors, watu ambao they are accountable, watu ambao wana washindi. Now these people kuanzia hapa kwenda juu, hawa ndio wanasababisha maisha, wanasababisha vitu ambavyo tunaviona. Cha kwanza hapa, they accept. Ngazi ya tano ni kukubali mazingira yako au kukubali hali yako. Kweli sijasoma, you accept it. Ukubali kabisa kwamba kweli sijafanyaje, sijasoma. Wazazi wangu hawajaniachia urithi wowote. Accept it. Hiyo ni kitu cha kwanza. Na ndio maana hata kwenye tatizo lolote likikutokea, if you don't accept it, ni ngumu sana kumove on. Kwa hiyo hii hatua ni muhimu sana kama unataka kupiga maendeleo, unataka kupiga hatua kwenye maendeleo. Kwa sababu gani? If you don't accept, utabaki nyuma. Na ndio maana kuna watu ambao mimi nimewahi kutana na mtu ambaye amewahi kupata ajali, mguu wake ukakatwa. Sasa baada ya mguu kukatwa, kuna kazi alikuwa anafanya before. Mguu ulivyokatwa, akaacha ile kazi, akaanza kuombaomba kwa kutumia ule mguu. That means they are stuck in the past. Hawataki kukubali hali halisi, hali yao kamili. Kwa hiyo ni ngumu sana kumove on, ni ngumu sana. Lakini ngazi ya sita, you own it. You own your situation. Unaimiliki, unamiliki hali yako. Sasa kumiliki hali yako ni pamoja na kuwa wazi kwa watu wengine, hata wakuseme kiasi gani. Kuna vijana wengi sasa hivi wanaishi maisha ya mabilionea, lakini wao sio mabilionea. Kweli sio kweli? Yaani huko Instagram utamwona amepiga cheni ya ukweli. Ameposti video yuko kwenye ndinga kali, but in reality maisha ni tofauti. This is sasa, hapo ndo you have to own it. Kama mimi nauza karanga, kijana mtanashati, yani fresh, lakini anauza karanga zake fresh, ame own mazingira yake. Vijana wengi ukiwaambia leo hii kwamba nenda kauze mayai, nenda kauze sijui, na akwambia sina mtaji, basi nenda kauze labda machungwa, akwambia watanionaje? Si ndio eh? Watafanyaje? Watanionaje? Juzi nilikuwa kwenye semina, dada mmoja anaitwa Mary, nani Light tunasema mkumbuka Mary Mary, akawa anazungumza akasema kwamba ukiwa huna hela hawakuoni. Yaani hata sijui ufanye sijui nini, hawakuoni. Huna. Let me ask you something ili tuelewe hiki kitu. Hivi watu ambao wanaombaomba hawa, unaweza ukachukua siku nzima unamfikiria kwamba nimemuona pale, yani amevaa vibaya. Unaweza ukamfikiria, yani unampita pale, ukishampita ndio imeenda hivyo, si ndio eh? That is how it is kama una hela. Yani mtu atakuja atakuwa, alafu ndo yani anaendelea na. Kwa hiyo don't worry, uza mayai yako, watakusema tu siku mbili yameisha. Tuko pamoja jamani? You own your situation. And then ngazi ya sita, you find ways, solutions, watu, nyenzo. Kwa hiyo hapa unachakarika, unaenda huku, unajifunza, unatafuta network, unatafuta watu. This is level 7 ya accountability ladder. Watu, maarifa, taarifa, nyenzo, resources ambazo unazihitaji. And then level 8, you make it happen. This one is the last level. You make it.
You make it happen. Sasa hapa level 8 ndio tunaanza kuona sasa matunda au tunaanza kuona actions zako. Tunaanza kuona actions zako. Level 5, 6 and 7 you're dealing with your mindset. Unaweka vizuri mindset yako, unatengeneza mazingira na nini. Level 8 sasa hapa hatutaki tena tukusikie unaongea kwamba jamani, mimi nina wazo la kutengeneza sijui juice au la kufungua kampuni. Umeshatuambia mara nyingi. Sasa tunataka tuone kampuni unafungua. Kuna vijana mimi nakutana nao mwaka wa kwanza, yani mimi nikianza mimi hey. Yani mimi nikianza mwaka wa kwanza huo. Mwaka wa pili unakutana naye, yani bado na seti mitambo. Nikianza mtaona vumbi. We want to see things happening, si ndio jamani? Kama unasema kwamba wewe utafundisha watu, basi anza kufundisha watu wawili. Ulisema utafanya biashara, tuone basi unafanya hata kabiashara kadogo. Mimi kuna members wangu wananiambiaga mimi nataka kuwa wakala mkuu M-Pesa, Tigo Pesa na nini. Naambia basi anza. Usisubiri kwamba siku moja then pap mambo yote yafanyike. No, it doesn't happen that way. Kwa hiyo make it happen. Kama umezungumza sana, umezungumza sana, it has to reach a point kwamba sasa nimesema sana, inatosha. Tuanze kuona vitendo. Sawa jamani? Naomba tuchukue dakika moja. Hebu tu discuss hizi ngazi 8. Mpate partner wako, mtu ambaye amekaa pembeni yako. Hebu share naye kuanzia hii ngazi ya kwanza mpaka ya 8. Inawezekana wewe unajiona sehemu fulani, you are stuck somewhere. Unaweza kwamba bwana, hebu nipe ushauri. Mimi naona hii ngazi ya pili hii nimebaki hapa muda mrefu sana hapa.